Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 7 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma kwako siku hii ya leo. Ni kukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, lipo gazeti la Spoti Extra, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari kubwa mbili ambazo ya kwanza inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pili inamuonesha kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na tukianza habari ambayo inahusu wekundu wa Msimbazi Simba, inamuonesha huyu ni Fred Michael, lakini pia habari hii inaandika mtatuelewa tu, Jobe aanza kujibu maswali, Fred ni noma, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, huku likionyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile top 5. Young Africa michezo 13 alama 34, huku Azam FC michezo 13 alama 31, Simba michezo 12 alama 29 na KMC michezo 14 alama 21 na Singida Fountain Gate michezo 14 alama 20. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika zile timu tano za juu. Huku habari hii inaendelea kuandika wametisha mastaa wawili wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jobe Omari na Fredi Michael wameweza kufunga kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika na linaonyesha picha ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Gamondi apangua kikosi Yanga, Gamondi apangua kikosi Yanga, mazoezi mechi ya ibua jambo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Mwanaspoti linaandika ratiba AFCON leo hii Jumatano, Ivory Coast kuweza kupiga dhidi ya DR Congo majira saa 5 kamili za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Na Osimhen azua hofu kikosini Nigeria, huku habari nyingine ikiandika mabao ya Foden yaweka rekodi England, mabao ya Foden yaweka rekodi England katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa timu za AFCON ambazo zinaendelea huko Ivory Coast, na habari hii inaandika nusu fainali leo hii Nigeria kuweza kupiga dhidi ya Afrika Kusini majira saa 2 kamili za usiku, huku Ivory Coast kuweza kupiga dhidi ya DR Congo majira ya saa 5 za usiku, ndiko ambako michezo hiyo itaenda kuchezwa. Nigeria dhidi Afrika Kusini, Ivory Coast dhidi ya DR Congo. Nani kutinga katika hatua ya fainali? Takwimu zatoa nafasi kwa timu zote. Korban mabao yaanza kazi Simba, Tabora United ikichapwa goli 4-0, na Eto'o sasa akataliwa kujiuzuru Kameruni, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au kionyesha huyu ni Miguel Gamondi, yupo Stephane Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika ushindi wa goli 4-0 dhidi ya timu ya Tabora United hapo jana. Na habari hii inaandika Simba ya laza Tabora goli 4-0. Stephane Aziz Ki ajikusanyia pointi zake 19 katika ligi kuu Tanzania Kocha Gamondi azungumzia ushindi wa Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Sadio Kanouté, wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia upande wa pili huku kuna rais wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na kiongozi kutoka hospitali ya Aga Khan Medical Hospital. Na habari hii inaandika Simba yaibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya kikosi cha Tabora United, huku Yanga yasaini mkataba wa miaka 2 na hospitali ya Aga Khan. Linaandika gazeti la Nipashe katika Mwanahabari katika ukurasa 6. Na Galoban yuko tayari kuweza kubaki Chelsea, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji Saido Ntibazonkiza, yupo Sadio Kanouté pamoja na Pa Omar Jobe. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yatandika Tabora goli 4-0, huku kuelekea katika sherehe za kuadhimisha miaka 89 Yanga wanaandalia surprise mashabiki. Na habari hii inaandika Makudubela kuendelea kukipiga namba Yanga, huku habari nyingine ikiandika Simba watoa dozi kwa Tabora United, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Pa Omar Jobe, lakini pia yupo Fred Michael. Na habari hii inaandika soma hiyo Simba yaweka 4G Tabora, Jobe Kurban full shangwe, linaandika gazeti la Sport Tanzania Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Tanzania Leo linaandika Gamondi awambogo wapinzani kupoteza muda, Gamondi awambogo wapinzani kuweza kupoteza muda, huku Bu KVZ watua ubingwa ZLP, huku wanachama wa Yanga kunufaika na Aga Khan Hospital na Oshman njia panda kuivaa Afrika Kusini leo hii, na Eto'o agomewa kuweza kujiuzuru rais wa Feka Football. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji wa Tabora United. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yapiga 4G Tabora United, kocha Tabora alia na nyasi, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. Gazeti la Majira linaandika Yanga Aga Khan waingia katika mkataba wa matibabu, huku kuna habari picha hapa ikisema kiungo wa Simba Sadio Kanouté akiruka juu kuifungia timu yake goli la pili kati ya goli 4-0 ambazo iliweza kushinda katika timu hiyo katika mchezo ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa katika dimba la uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora dhidi ya Tabora United. Katika kurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yatoa dozi kwa Tabora United, Gamondi atoboa siri ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, huku nusu fainali ya AFCON Nigeria kuweza kupiga dhidi ya Afrika Kusini saa 2 za usiku, Ivory Coast kuweza kupiga dhidi ya DR Congo majira saa 5 za usiku, na Bares kutumia mbinu za Ihefu kuweza kuifunga Dar es Salaam Young Africa, na Nigeria Afrika Kusini ni kisasi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zitto Zuberi Kabwe, na habari hii inaandika Zitto RFO ni kitanzi kwa Rais Samia. Zitto afunguka, RFO ni kitanzi kwa Rais Samia, afunguka zitakavyotumika kumsuta na anapokwenda kinyume katika kuweza kuzitekeleza zungumza miswada ya sheria za uchaguzi katika mabadiliko yanayotarajia. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge laishukia serikali kumaliza kero ya umeme, huku habari nyingine ikiandika mama amia shule kumsaidia mwanae aliye na ulemavu. Mama ahamia shule kumsaidia mwanae aliye na ulemavu. Huku habari nyingine ikiandika Makonda sio lazima mawaziri wote wanipende, na serikali ya Kilimanjaro lawama soko kuweza kuteketea kwa moto. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ya gari na dereva bodaboda, na habari hii inaandika mzigo bodaboda wameelemea Moi, mzigo bodaboda wameilemea Moi, wengi ni vijana hawana bima wala fedha, idadi ya vifo zungulema wanena yao. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nusu ya wagonjwa wa Moi ni ajali za bodaboda, huku Dar, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro hali mbaya. Kila nusu mwaka zinasababishwa vifo 185 nchini, huku wastani wa kumtibu majeraha mmoja ni milioni 2. Mezani linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa 6, bunge la anika mlongolongo vikwazo shida ya umeme, tezi dume kisukari sasa tishio, na Nigeria dhidi ya Afrika Kusini ya vikosi dhidi ya DR Congo leo hii katika nusu fainali ya AFCON. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Lissu na Kinana hapatoshi, Nape naye ajitosa, waziri aliyejiuzuru ahojiwa na kamati ya maadili ya CCM. Soko la mjini Moshi la teketea kwa moto usiku, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko awasa waagizaji mafuta kuweza kuzingatia maslahi ya wananchi. Biteko awasa waagizaji mafuta kuweza kuzingatia maslahi ya wananchi, asema serikali inawajali na kuweza kuwawekea mazingira wezeshi ya biashara zao. Awakumbusha kuweza kumwangalia Mtanzania maskini aliyeegemea katika jukwaa la kupitia mafuta, huku wasifu kwa kuweza kuendelea kuhakikisha nchi inakuwa na mafuta ya kutosha. Katika ukurasa 22 ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukaguzi wa ilani ya CCM waongeza chachu wa uwajibikaji kwa watendaji, huku mkato makubwa chanzo cha kuweza kukwamisha huduma za fedha kidigitali. Na Dugange wenzake 10,829 walipiwa vifaa vya kuweza kujifungulia 2022-2023. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Doto Biteko ambako anaandika Waziri Doto Biteko wataka Tomaki kuweza kuwazingatia wananchi. Waziri Doto Biteko ataka Tomaki kuweza kuwazingatia wananchi, afanya mazungumzo ya viongozi wa chama cha waagizaji na wasambazaji mafuta nchini, awataka kuweza kufanyia biashara hao kuzingatia maslahi ya wananchi na hali ya chini. Awashukuru kwa kuweza kutoa ushirikiano wao na serikali katika kuhakikisha nchi inakuwa na mafuta ya kutosha. Na habari hii ipo katika ukurasa 6. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mtaturu aitaka serikali kuweza kuwezesha TPA ili kuweza kuwekeza katika kufanya kazi kwa ufanisi. Makonda, Songwe ni lango la kimkakati la uchumi, awafumbua wananchi wa Songwe na kuambia hawapaswi kuweza kuwa maskini. Huku habari nyingine ikiandika Dr. Msonde, teknolojia habari na mawasiliano kuboresha elimu nchini. Wadau wa siasa wajitokeza kuweza kuaga mwili wa Ole Mushi. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni Doto Biteko na habari hii inaandika Biteko afunda chama cha waagizaji mafuta. Biteko afunda chama cha waagizaji mafuta, ataka kuweza kuzingatia maslahi ya wananchi wa hali ya chini, ahimiza kuweza kuingia na kuiunga mkono serikali jitihada za kuweza kupunguza makali ya bei ya mafuta. Katika ukurasa 22 ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema ya maendeleo wananchi hatoa neno. Neema ya maendeleo wananchi watoa neno wa mpatano wa Rais Samia katika utekelezaji wa miradi ya sekta ya elimu, afya, maji pamoja na umeme na barabara. Wasema miradi hiyo imesaidia kuweza kuboresha utoaji wa huduma za fursa za ajira. Wasema utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini itasaidia kuweza kuchochea ukuaji wa uchumi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Halmashauri nchi zaagizwa kuweza kuweka mipango endelevu ya maendeleo ya ardhi, huku Makonda apokelewa kwa kishindo Songwe, maelfu ya wananchi wajitokeza. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko, na habari hii inaandika wanaohujumu miundombinu ya umeme siku za hesabika, huku magonjwa ya sukari na tezi dume yataifuna bilioni 346.24 katika serikali ya awamu ya sita. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza agundulika na saratani. Na mambo mazito ziara ya Makonda mikoani, uvumilivu wa mshinda. Mwaga Chose atoa posho yake ya sadaka kwa aliyekamatwa aliyekata mapanga mara 19 mgongoni na wa ardhi, migogoro ya ardhi, huku ujenzi barabara ya Kibaha Chalinze kupitia PPP waiva, huku CCM Bukoba yakerwa kiburi cha kukusanya mapato, na rais wa Poland kufanya ziara ya kwanza nchini. Mambo mazito ziara Makonda mkoani, uvumilivu wa mshinda, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika bunge latoa maazimio 8 umeme mafuta. Bunge latoa maazimio 8 umeme na mafuta, pia lataka ongezeko la vituo vya gesi vya magari. Biteko eleza mikakati ya kuweza kuimarisha nishati. Majaliwa agiza Lumbesa idhibitiwe. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zabuni ya barabara ya haraka Kibaha Chalinze yaiva. Trilioni 1.3 za COVID-19 zatumika kwa miradi na tani 600 za sukari kusambazwa mikoani. Habari hii ipo katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi yafunguka vyanzo vya taarifa za utekaji. Serikali yasamehe bilioni 70 tiba ya sukari za tezi dume. Makonda tumuunge mkono Samia kuweza kukabiliana na dhuluma. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa Poland kuwasili kesho. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.